Jambo.
Eh?
Jambo.
Jambo, shikamoo hapo mama.
Marahaba. Mzima lakini.
Eh? Mshima.
Sasa nimekuja hapa nataka nahitaji vitunguu na viazi.
Eh? Ah, leo tena hapo mambo yametoka huko kwa Iringa huko.
Eh.
Vitunguu safi ambayo ukikata kimoja mbwe unapikia hata jungu la pilau kubwa la kilo 100.
Tatizo ya maneno mengi.
Eh?
Alafu tango lenyewe hili. Naona kama la siku nyingi.
Mama, sio la muda. Meleta tu leo usubuhi tu hapo. Usubuhi usubuhi hapo.
Basi punguza maneno nifungie vitu mimi.
Na unataka viazi ngapi hapo?
Mimi nimekwambia nataka vitu vya shilingi 20,000.
Eh? Basi mama mwenzako wateja nyie mkija mwenzako hapa moyo unafunguka mbwe. Naona biashara yuko na kwenda kwa hapo.
Ila mimi nikwambia kitu kimoja.
Eh.
Yaani unachoniuzi kitu kimoja tu. Ile mwe. Yaani kwani huwezi kuongea vizuri? Hmm? Angalia asije akafungua mlango wa nyuma. Ah, nipe chenji yangu. Maneno mengi mbwe mbwe.
Angalia kwa kutopi kidogo huko.
Eh.
Eh.
Angalia tu asije akafungua mlango wa nyuma alafu ikawa tabu.
Mbwe. Mama, welcome wagani. Karibu tena.
Haya, asante.
Wiki hii yote James yeye kwa duka hapa hata kuja kunisaidia hataki. Ha? Hebu ngoja kwanza nipige mahesabu nione kwamba hai? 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 We mama wewe, mama. We. Hebu subiri, usijifanye una akili, unajua kila kitu ambacho uko umefanya kwa duka kule. Ah ah. Subiri kwanza hapa. Hai? We! Sasa sikia nikwambie, kitu ambacho umefanya kwa duka kule naomba rudisha mama kule. Hai?
Hivi kichwa una akili wewe?
We mimi akili unavyoniona sina hapo.
Kichwa chako kinafanya kazi kabisa.
Akifanyi kazi mpaka saa 8 usiku hapo. Watu wakishapumzika ndio kichwa changu kinafanya kazi.
Ah. Eh.
Eh.
Sasa kwa sababu umesema una akili, nataka nikuonyeshe kwamba kichwa chako kinafanya kazi au hakifanyi kazi.
Eh?
Sawa? Kuna watu wenye ambao ni wataalamu zaidi yako. Kama unafanya kazi nataka nikuonyeshe, nione huo ujuzi wako.
Wewe unavyoniona mimi niko kamili kamili hapo, iko mekamilika mbwae.
Umekamilika, umekamilika nini wewe?
Mimi niko fiti hapo.
Umekamilika wewe?
Ndio.
Wewe umekamilika?
Nai. Huyu mama vipi huyu? Hey, mama kweli uko kamili kamili wewe. Sikujua mama. Naomba uni we. We. Kupata mida naye. Ukikosa hivyo mamake utaniboa. Mbwa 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 mbwa. Na nipate muda nawe. Hisia zako na homo sipate dawa. Nikwache free. Mami taratibu kwani sikwachi mpweke mambo hapo iko nakuwa kama Michael Jackson hapo. Na uniache free. Nami taratibu mami sikwachi mpweke. Nami taratibu kwani sikwachi mpweke. Eh? Eh?
Sasa habari ya wewe?
Eh? Habari mambo yapo kama yalivyopangwa hapo.
Si ndio?
Eh.
Unajua sasa vile nimekam. Unajua sasa brother yako ako hapo na siwezi fanya vile mazito venye nataka.
Eh?
Si unajua vile natakanga vile vitu.
Eh.
Aya, sasa unipatie zile vitu venye natakanga.
Wewe bulasha sio tatizo. Eh, mimi iko tafanya mambo kiujanja ujanja tu hapo.
Sasa unipatie vile vitu nataka.
Eh.
I think uko najuanga venye niko nataka. Tuende faster. Kwenda.
Eh? Eh? Eh?
Ah, bado ile nyingine.
Eh?
Eh, si ndio?
Vile utakam kwa home, si ndio?
Eh? Kwa baadaye.
Eh, utakam kwa baadaye ndio.
Bidaye iko takuja.
Ah, but then you are looking so good.
Eh?
Unajua sasa mimi napenda hizi dreads zako venye ziko, si ndio? You're looking so wow. Eh?
Eh?
Sasa baadaye.
Eh? You are welcome again, eh? Njoo tena hapo. Yaani bushu lake limenipa change, limenipa mambo yote. Mama mtoto yuko mashika namna hii. Yuko meshika, mesahau kama dunia iko duara, ameona kama dunia pembe nne hapo.
Shikamoo shangazi.
Haya, imekuwaje na mizigo yenu? Shikamoo, shikamoo. Kwa hiyo shikamoo, mwana heshima sana.
Yaani basi tumekuja basi.
Kilichokuleta ni nini?
Tutaongea shangazi.
Hivi sasa hivi nyinyi hamjui maisha magumu, mnatoka huko na mke wako, umembeba kabisa mwanamke wako. Ukasema twende kwa shangazi, si ndio? Yaani hata cha maana hapo ulichokibeba mimi sikioni zaidi ya uombegi wako, naona minguo tu imejaa humo. Katika fikra zako na mawazo yako, mmeona kukimbilia mjini ndio dili sana, si ndio? Sasa kimbilia mjini kwa malengo, sio kuja kwa shangazi.
Hamna shangazi. Tutaongea shangazi, wala hata usio na shida, tutaongea.
Alafu sasa hivi unapoenda katika mji wa mtu, unatakiwa upige simu, halo shangazi, nisikilize kwanza maisha yangu yanaendaje hapa mjini, halafu ndo ukusanye mizigo yako uje hapa, sio kujileta tu mbio mbio. Sina time na wageni, mimi mnaweza mkaenda.
Twende baba. Twende baba.
Halo.
Kama unavyojua kwamba mimi ndio kiongozi wa familia, asikudanganye mtu. Mtu anapokuwa na tatizo lazima afike kwangu nilitatue. Sasa huyo shangazi yako mwenyewe anapokuwa na matatizo yake lazima aje hapa. Lakini ameshindwa kuelewa kwamba hata yeye pia na mimi nilimpokea hapa ndio akaanza maisha yake. Lakini hapa mmefika, jisikieni kama mko nyumbani. Hakuna matatizo na mambo zaidi tutaongea kesho. Leo kapumzikeni.
Yaani baba, kitendo alichonifanyia shangazi Mama Zindela sijakipenda.
Lakini mimi nachokuambia kwamba nimekupokea kwa mikono miwili. Karibu sana baba mdogo.
Shukrani.
Basi karibu ndani. Nadhani ulivyofika mara kwanza ulikiona kile chumba.
Nakikumbuka.
Ndio chumba cha wageni, karibu.
Shukrani baba.
Haya baba. Na huyu naye mgeni huyu mkwe wako. Ah, ndo mkwe. Pale kijijini mtoto nani?
Mtoto wa mzee Ndimbwe yule mwenye mashamba shamba pale bondeni kule.
Ni nani?
Shamsa.
Shamsa.
Eh. Haya. Umemkumbuka?
Naondoka kijijini kule kalikuwa kadogo kachanga kabisa.
Sasa sisi tumeweka sasa hivi. Tumeweka ndani. Haya baba.
Ila sasa mkwe, baadaye nitakuonyesha jikoni vyakula na nini kila kitu kuja jikoni. Asante mkwe wangu. Hodi. Halo. Halo. Hebu amkeni jamani, saa 5 hii na nusu karibia. Inafika sababu mmelala tu ndugu zangu. Kwa nini? Eh? Kwa nini mnalala mpaka saa hizi? Na mnafahamu kabisa kwamba mji huu ni mji wa kutafuta. Eh?
Shikamoo baba.
Mtu ukiona na meza kitu haja ambacho hajanunua ni mate yake mwenyewe. Na chabule mji huu ni salamu tu. Umeelewa? Sasa mnalala mpaka saa hizi, mnastarehe tu, yani mnastarehe, hamna tatizo. Kwanza mimi naomba niulize kitu kimoja. Toka mmekuja hapa mna takriban wiki. Mmekuja kufanya nini? Mimi niko nafikiri labda mnatembea kwa muda mnapita tu. Lakini sasa naona tayari mkila mkishiba basi nyinyi miili yenu inachemka basi ni ngono tu ndani ngono. Hebu naomba mniambie kwa kilichowaleta.
Sasa baba, hicho ndio ulichokisahau. Umeongea yote, hicho ndio umekisahau. Baba, sisi tumekuja kutafuta maisha mjini hapa. Tuna mipango yetu mjini, mjini si mnasema mjini mipango? Sisi tuna mipango.
Mipango gani sasa?
Baba, mimi nataka niwe mganga.
Ganga?
Nataka nipige kazi ya uganga baba.
Kweli kazi ya uganga imeingiliwa na matapeli, ndio maana inaonekana kwa uganga sasa hivi sio kazi. Wewe mganga wewe, wewe mganga wewe. Katika ukoo wetu hakuna hata mtu mmoja ambaye anayejua Itunguli. Wewe uganga umepata wapi kama sio tapeli?
Huu ujanja ujanja tu. Ujanja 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 tunapiga hela.
Kwa hiyo
Na mimi nakutegemea.
kama utaweza uganga haya.
Lakini naomba katika uganga wako usinihusishe. Maana usije ukawatapeli watu na nini tukaja kunyofolewa makolomero bure hapa.
Baba, sasa usiseme hivyo hivyo, unakosea. Ina maana mimi nikikuhusisha wewe, isitoshe unafahamika kote, watu wanakuelewa. Tunapiga hela, wewe unatafutia wateja unaletea, tunapiga hela. Na hela tunapiga mpaka tunachanganyikiwa. Kazi ya uganga ina hela baba. Wewe mwenyewe utaona mambo yamekuwa mazuri.
Ah, baadaye.
Baba, tutaongea baba.
Baadaye. Baadaye.
Twende.